Tukianzia hapo, wewe kwa zile teuzi ambazo ziko nafanyika na tukiona kuna watu wako narudi katika baraza kama vile William Lukuvi, lakini pia
Ndio.
Kabudi.
Profesa Palamagamba Kabudi, lakini pia kuondolewa, kutokuona watu wamerudi kama vile Angellah Kairuki pamoja na Ummy Mwalimu. Wewe kwako hiyo mawazo yako, labda tathmini yako, mawazo yako ni kitu gani? Natengeneza picha gani?
Kwanza niseme binafsi naamini ni mabadiliko ya kawaida ya kiserikali na mabadiliko ya kisiasa zaidi. Tunasema kwamba kwenye miezi 18 kabla ya uchaguzi, kitaalamu serikali yoyote ile, hasa hasa serikali za Kiafrika, miezi 18 kabla ya uchaguzi, mabadiliko ya aina yoyote huwa yanalenga uchaguzi unaokaribia.
Aha.
Yes, hayalengi ufanisi wa kazi, hayalengi ubora wa utumishi, hayalengi chochote kile zaidi ya kuhakikisha una maintain status ya kimadaraka. Hii ni kwa nchi za Kiafrika.
Sawa sawa.
Nchi za magharibi, kwa maana ya nchi za kibepari, mara nyingi huwa ni miezi 8.
Ah.
Miezi 8 kabla ya uchaguzi, lolote utakaloona linatendeka la kimabadiliko ama la kimaamuzi la namna yoyote linahusu uchaguzi.
Sawa sawa.
Alafu hizi nchi za kijamaa ambazo tunaita nchi za mlengo wa kushoto, mara nyingi zaidi ni mkimaliza uchaguzi mnajiandaa na uchaguzi.
Pale pale.
Kwa sababu kule ni kikundi kidogo cha watu kinaongoza, chenyewe kinaamini kina fikra sahihi kuliko wengine wote wale.
Sawa sawa.
Nitakupa mfano. Uchina pamoja na kuwa na watu karibu bilioni 1 duniani, lakini rais wa China anachaguliwa na watu 2,000 tu.
No.
Yaani ni kikundi cha watu kinachagua ndio atakuwa rais. Hizo nchi zipo hata huku Ethiopia nako kuna hiyo mambo na nchi nyingine.
It is sawa sawa.
Tafadhali kidogo Tanzania.
The Bantu, the Bantu.